Anayezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Ukienda eneo lingine linasema binadamu huyo huyo anayezaliwa na mwanamke, sawa, ataonja mauti. Mimi niwakumbushe kutokana na vitabu hivyo kwamba iko siku kila moja hapa atakufa, na atakufa kwa ajili ya nini? Mungu ndiye anayejua. 2018 na 19 marehemu mwenyewe alikuwa anazungumza. Marehemu hajawahi kusema, lakini 18 19 alisema alikuwa na nini kitaalamu mimi sijui, alikuwa na kisaidizi cha moyo, akitamka mwenyewe ana kisaidizi cha moyo katika maisha yake, na akasema alipata hitilafu hiyo tangu akiwa anasoma. Tangu akiwa anasoma anasema yeye, na alikuwa anazungumza sana habari ya kufa, kwa sababu alijua. Mimi hapa sijawahi kusema, mimi pia hapa na kisaidizi cha moyo, hapa nilipo mimi na kisaidizi cha moyo katika maisha yangu.
Lakini ziara yake ya mwisho kule mkoani Morogoro baada ya kukutana na yule mwekezaji pia zikiunganishwa doti hapo ndipo labda ugonjwa wake ulipoanza kuibuka zaidi.
Ndio, si kweli ndugu wanahabari, si kweli. Unajua mtu akiwa na nani na dhamira yake tofauti ndiye anaweza kuunganisha doti na kadhalika na nini. Hebu nimewambia chukueni, yeye mwenyewe alikuwa anasema akiwa bado kijana mdogo tu anasoma ana kisaidizi cha moyo. Kwa nini akifiki mwisho? Kwa nini alikuwa anazungumza habari ya kifo? Alijua, na inawezekana wataalamu wake walikuwa wanamwambia, na ndio maana hata mimi hapa hiki kisaidizi ambacho ninacho hapa sijawahi kumwambia mtu, na naongea na daktari wangu. Na alikuwa anamzungumza sana mama, kama nakumbuka, alikuwa anamsema Mama Samia, nchi hii 1 2 3 na kadhalika na nini. Na ukikumbuka ndugu wanahabari, tangu utawala wa Mwalimu Nyerere hatujawahi kupata makamu wa rais mwanamke, hatujawahi. Awamu ya pili hivyo hivyo, awamu ya tatu hivyo hivyo, awamu ya nne hivyo hivyo. Lakini marehemu alimteua kuwa msaidizi wa makamu wa rais. Mungu alimuongoza. Mungu alimuongoza kwa mteue huyo. 2020 akajaribu akaona hapana, mteue tena. Mungu alikuwa anamuongoza kwamba mtu atakayeongoza nchi hii ni huyu. Huo ndio ukweli. Haya mengine haya ni mambo ambayo watu wana mambo yao. Sitaki kuingia huko.
Uchaguzi wa sasa ni batili.